Karibu tena. Kilimo cha pamba kinazidi kuimarika katika kaunti ya Busia, lakini wadau wanalalamikia hatua ya baadhi ya wakulima kuuza pamba kwa madalali katika nchi jirani ya Uganda kwa bei ya chini na kusababisha uhaba wa zao hilo humu nchini. Jane Cherotich na taarifa hiyo.
Ni mwaka wa tatu sasa tangu kufufuliwa kwa kilimo cha pamba katika kaunti ya Busia. Idadi ya wakulima inazidi kuongezeka. Kulingana na afisa wa mamlaka ya kudhibiti vyakula na kilimo katika kaunti ya Busia na Bungoma, Crispin Amono, tangu kuzinduliwa kwa aina mpya ya pamba ya BT, mavuno ya pamba yameongezeka maradufu.
Tumefanya maneno ya BT for now 3 years. Na chenye naweza kuambia wananchi, hii BT mapato ya BT imekuwa juu because tumeona ya kwamba wakati tulikuwa tumeanza, before tulikuwa tunapanda hiyo conventional seed ama fuzzy seed, na hapo tulikuwa tunapata kama Busia na Bungoma County tulikuwa tunapata ton kama 30 metric ton. But wakati tulianza kupanda BT, nimeona tonnage ile tumepata kwa wakulima wote ni kama kwa Busia County tumefika 150 metric ton.
Nancy Odemba na Tiberius Ocho ni baadhi ya wakulima wa pamba kutoka eneo bunge la Teso Kusini na vilevile wanachama wa chama cha ushirika cha Nambale ambacho kinahusisha wakulima kutoka Teso Kusini, Butula na Nambale.
Ile mi nimeona kutoka kwa pamba. Pamba hii inanisaidia sana juu imenisaidia kulipa school fees. Sio kama zile miaka zingine nilikuwa ninahangaika, lakini mwaka jana iliweza kunisaidia sana. Na ninatumai mwaka huu juu niliongeza shamba, naona nitapata pesa nzuri ambaye itanisaidia school fees na labda hata kidogo kusaidia mimi pia kwa ujenzi ya boma.
Akizungumza katika eneo la Lukolis, Teso Kusini, wakati wa uhamasisho wa wakulima wa pamba, mshirikishi wa kampuni ya pamba ya RVP Salawa eneo la Magharibi na Nyanza, David Amboko, amesema kuwa kama njia mojawapo ya kuzidisha uzalishaji wa pamba nchini na kuongeza idadi ya wakulima, kampuni hiyo imeongeza bei ya kununua pamba hadi shilingi 55 kwa kilo, mbali na kuendeleza uhamasisho kwa wakulima katika kaunti za Homa Bay, Kisumu, Busia na Siaya.
Pamba yetu kwenda Uganda naweza sema labda ni kwa sababu ya brokers na pia kwa sababu ya quality ya pamba yetu, kwa sababu pamba ya Kenya ni mzuri. Kwa hivyo naweza wahimiza kwamba kama wanaweza regulate pamba ya Kenya iuzwe Kenya, ili kwamba iweze kutumika kwa viwanda za hapa na watu wapate mambo mazuri kutokana na pamba yao, itakuwa mzuri zaidi.
Kutoka kaunti ya Busia nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Jane Cherotich.